Vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Mwanaharakati Fatuma Karume amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakioni kikiweza kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025, huku akieleza kuwa kufanya hivyo ni kufanya jinai. Kupitia mtandao wake wa X, Fatuma aliulizwa na mdau kama atashiriki kupiga kura, akasema atashiriki kwa sababu yeye ni haki yake, huku akieleza kuwa mwaka 2016 chama cha CUF na ACT Wazalendo waliposusia uchaguzi wa marudio kule Zanzibar viliathirika sana na yeye alivikosoa kwa kufanya hivyo. Wanaonielewa na wanaonisoma wanajua siamini kuwa muarobaini wa mfumo mbovu wa uchaguzi ni kususia uchaguzi. Fatuma ameongeza kuwa ni muhimu uwepo wa maoni ya vyama pinzani katika bunge ili kusaidia kuboresha utungwaji wa sheria ambazo ni bora zaidi katika taifa. Maoni pinzani ni muhimu sana, ni lazima yawepo bungeni. No reform no election inaweza kufanya kazi kama CDM Chadema wanaungwa mkono wa kutosha ngazi ya chini, yani grassroots, pamoja na kukubali kuwa kuna umuhimu wa kufanyika kwa maboresho kwenye sheria na mifumo ya uchaguzi. Fatuma amesema kwa sasa Chadema haina uungwaji mkono wa kutosha kuweza kuzuia uchaguzi, hivyo ni wakati mzuri kwa wao kukaa na kukubaliana negotiate. Lakini CDM Chadema hawana idadi ya kutosha kulazimisha mageuzi kwa kuvuruga uchaguzi. SDM wanahitaji kufanya mazungumzo na negotiate, amesema Fatuma. Sasa nataka nikusome baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Kwanza kabisa anasema aya sawa, akapige wala hatutishi. Mimi sipigi, no reform no election. Anasema tatizo letu wengi hatujaelewa wanaochomaanisha Chadema, ila kama ukituliza akili utaelewa sana. Uchaguzi umekuwa unaacha vidonda vingi sana, uchaguzi umeacha mayatima wengi, uchaguzi umeacha vilema vingi. Kwa nini tu sasa tusiwe na mfumo mzuri wa kusimamia haki ya mpiga kura, kura kuheshimiwa? Anasema kuzaliwa Ikulu huyo, kazaliwa Ikulu huyo atapiga tu. Lakini anasema hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, no reform no election. Huyu ameandika mwenyekiti Lissu alikurupuka sana kusema Chadema hawatashiriki uchaguzi mwaka huu. Wangeshiriki pamoja na figisu zote za CCM wangepata hata wabunge 20 au zaidi, wangeweza kubadilisha kitu kwa uchaguzi wa mwaka 2030. Lakini kwa sasa Lissu alikurupuka. Hata hivyo sio vyema kuwa na kiongozi mkurupukaji kama Lissu. Anasema udini na ukanda usipoangaliwa unaanza kumea taratibu. Anasema naogopa kuandika chochote kwenye peji hii, lakini huyu ameandika siku hizi haueleweki kabisa. Comment ni nyingi sana. Unaona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.